Na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boniface Jofure Minane.
Ndio.
Nimetoka wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera.
Umetoka Ngara.
Ndiyo.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa nasumbuliwa kwa miaka 10 na ugonjwa wa kifafa.
Ugonjwa wa kifafa miaka 10.
Miaka 10 yote.
Ndio.
Nikatembea kwenye hospitali zote za wilaya ya Ngara, sijapata mafanikio yoyote.
Ndio.
Nikaenda Burundi, niambia eti nasumbuliwa kuna mshipa mmoja wa damu eti haupeleki damu, si ndio?
Ndio. Aha.
Wakanipatia ile dawa. Ile dawa nilivyoitumia sijaona mafanikio yoyote.
Miaka 10 kifafa.
Kifafa. Baadaye ile dawa nikaiacha, nilivyoiacha nikaenda Rwanda penyewe kutibiwa.
Aha.
Nikatoka na penyewe nikaona hali yangu inazidi kuwa ile ile.
Ndio. Nasema Boniface miaka 10 kifafa.
Ndio.
Sasa uliponaje?
Hapo penyewe nikaenda kwa waganga.
Kwa waganga wa kienyeji?
Nikazunguka waganga wote, nitoa kama milioni 2.5.
Kwa waganga.
Ndio.
Aha.
Sijapata mafanikio yoyote.
Aha.
Shangazi alipokuja huku Ngara, si ndio?
Ah.
Akaniambia sasa, mtoto wangu umezunguka sana, hujapata mafanikio yoyote. Sasa kitu cha kufanya, tafuta hela ya nauli uje huku Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna Mwamposa ambaye anaweza kukombea hadi ukafanyaje ukapona. Nikamwambia shangazi, wewe usijali, mimi nikipata nafasi au nikipata hela muda wote ninaweza nikakupigia simu nikaja.
Ah.
Nilipopata hela ya nauli nikampigia shangazi, shangazi, mimi nimeshajiandaa nataka kuja Dar es Salaam. Akasema haina shida, we njoo nitakupokea kama mtoto wangu.
Aha.
Hapo penyewe aliponipokea, nilipokuja hapa ilikuwa kama tarehe 1 mwezi wa 5.
Ndio.
Nikatumia mafuta ya upako na maji.
Hapa.
Hapa penyewe tulikuwa naye akazidi kuniombea, si ndio?
Aha. Ndio.
Kwenye kongamano ilikuwa tarehe 12, ilikuwa siku ya Jumapili, nikaja hapa nikakanyaga mafuta ya upako, si ndio?
Ah. Ndio.
Nilipokanyaga mafuta ya upako nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikamwambia shangazi, mimi nasikia tumboni naumia, sijui ni kwa nini.
Aha.
Nikamwambia nasikia kama nataka kutapika.
Ndio.
Akasema, nikamwambia shangazi, naomba nileteni ndoo au beseni niangalie hiki kitakuwa ni kitu gani nitapike.
Utapike.
Shangazi hajakataa, akaniletea ndoo. Zilikuwa kama saa 3:30 za usiku.
Aha.
Alivyoniletea ndoo, nitapika kitu cheusi kina nani hii, kina mifupa cheusi.
Kina cheusi.
Na hata sasa hivi namuomba aje hapa shangazi yangu, wanamuita Mary.
Mary uko wapi? Shangazi yake kimbia hapa. Anaitwa Mary.
Anaitwa Mary.
Hicho kilikuwaje hicho kitu cheusi kikoje hicho? Kina mifupa.
Kilikuwa kina miiba pembeni.
Yaani ni kimoja kimefungwa, kina miba.
Kimefungwa. Kilikuwa cheusi.
Picha ilikuwa haijatoka vizuri hapa. Pigieni Yesu makofi. Mary yuko wapi? Shangazi wa huyu kijana yuko wapi? Mary. Oh, anakuja kule. Oh, ndio yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangazi, shangazi. Huyu ni nani yako?
Huyu ni shangazi yangu
Ameteseka na kifafa kwa miaka mingapi?
miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Wewe ndio ulimwambia aje hapa.
Ndio nilienda Ngara mwezi wa 7 mwaka jana, nikamwambia njoo Dar es Salaam tapona.
Ukamwambieje?
Mimi mwenyewe nilikuwa naongea vibaya,
Wewe mwenyewe ulikuwa unaongea vibaya.
nilikuwa naongea vibaya mno.
Ulikuwa unaongea vibaya kivipi?
Yaani sauti inapita puani yote.
Sauti ilikuwa inatokea puani.
Niongea au si ninavyoviongea vinaishia hapa sauti, yani yale mazuri yote yanaishia hapa yote, yani niongea sauti nzuri inaishia hapa, lakini kutoka hapa inapitia puani, huelewi naongea nini.
Sasa nini kilitokea? Mazuri yote yanaishia hapa.
Nikaja hapa mwaka juzi 2021 nikamwambia Mungu, ama mimi nimekosea nisamehe, ama ni wazazi walipokosea nisamehe, lakini sio kwa hivi, naomba na mimi upona.
Ndio.
Nilisikia sauti na ni harufu inatoka tumboni ya damu inachoma puani.
Harufu ya damu.
Roho nyingine inaniambia itoka nje. Roho nyingine nasema wewe umekuja kupona, kaa ndani humu humu.
Kanisani.
Humu humu kanisani kule. Ilikuwa madhabahu ipo kule.
Ndio.
Nikaa humo humo. Nilipoondoka, niliondoka niko vizuri sana kwa kweli.
Ukaanza kuongea vizuri.
Nikaongea vizuri, sio hivi, ilikuwa vibaya mno. Nyumbani wananiambia Mapua huyu amekuja, nienda nyumbani likizo.
Ukifika hata mapua amekuja.
Hata kazi ya serikali nilipata tu, ni neema ya Mungu kwa kweli.
Pigia Yesu makofi. Sasa ukapona, ukamwambia huyu naye aje.
Nilipoenda nyumbani mwezi wa 7 mwaka jana kwenye harusi yake.
Harusi yake.
Baada ya harusi.
Alikuwa na kifafa anafunga harusi.
Alikuwa na kifafa lakini sasa pale nilienda nikapiga maombi makubwa sana. Nikasema Mungu, kama ulinitendea mimi na huyu shangazi yangu Boniface Geoffrey Minani, kwa kweli naomba afunge harusi yake awe ya mfano ya kushangaza watu.
Akafunga harusi.
Tumeenda kwenye send off, tumefika kutoka kwenye send off saa 12 kama saa 1 kasoro, tumekuta ng'ombe aliyoletwa wakula kesho amekufa.
Ng'ombe amekufa.
Ng'ombe amekufa, amekauka. Nikasema nikakuta pale watoto wanashangaa, wanalia, watu wote wanalia. Nikasema huyu ng'ombe aliletwa mzima. Wakasema ng'ombe ameletwa ni mzima kweli, na mafuta ya Mwamposa kwenye mkoba wangu. Nikasema Mungu aliyenitendea lazima atatenda. Nikaenda kwenye ng'ombe, nikampa mafuta kichwani, kwenye tumbo lake, nikaingia ndani. Nikamwambia Mungu, wewe ndio uliyeniponya mwili, anileta huku kwenye hii harusi. Bila wewe mimi nisingefika hapa. Ninaomba hii ng'ombe iliyolala imekufa iamke sasa hivi.
Iamke.
Ng'ombe isipoamka, Mungu aibu ni ya kwako, sio ya kwangu. Nilipotoka nikamwambia Mungu, nipo nimeingia ndani.
Ukamwambia Mungu.
Niliporudi pale, nimefika pale nje na uta ng'ombe amesimama.
Amesimama. Haleluya. Mutafufua wafu kwa upako.
You resurrect dead by the anointing.
Mpaka ng'ombe zinafufuka.
Even cows are raising.
Aha.
Wale waliokuwa pale pale. Wale waliokuwa pale nyumbani pale. Wachawi nawajua, niwaambia leo.
Wachawi unawajua?
Nawajua, niwaambia leo hapa halali mtu. Tunalala sisi tu na bwana harusi. Hapa na wawasha moto. Sio moto huu, ni moto wa Mungu. Na wawasha, waliondoka wote tukabaki.
Waliondoka.
Waliondoka.
Aha.
Kesho yake kwenye harusi nikafanya usafi mimi mwenyewe.
Ndio.
Waenda sasa kumchukua huyo bibi harusi. Wamefika pale nyumbani. Kwa kweli ndoa ilikuwa nzuri.
Aha.
Yaani ilikuwa ni nzuri mno. Nikamwambia Mungu, mbingu inajua, Boniface anajua. Sasa nataka hii harusi iende vizuri na watu kwa kweli waishangae. Kwa kweli namshangaa Mungu.
Amen.
Harusi ilikuwa ni ya upendo.
Sasa alipokuja huku nini kimetokea?
Alipokuja huku amekaa, tukaja siku ya kwanza ya kukanyaa mafuta, tukaja tukarudi nyumbani. Siku ya pili ilikuwa ya kumaliza kesi ya kufuta kesi. Tukaja tumetoka hapa tumefika nyumbani, akaniambia shangazi, unajua kanisani nilikuwa nasikia utapika lakini naona aibu.
Aha.
Nikasema aibu ya nini? Pale ndio watu pale ndio watu wanafunguliwa.
Alikuwa anaona aibu kutapika.
Umeona aibu ya nini? Nikaingia ndani, tuliondoka tukaenda kutembea tembea kwanza, kama imetupoteza ile idudu.
Anasikia kama kinacheza cheza.
Tumerudi, tumefika tena, asema bado nasikia harufu ile hali. Niampa ndoo, ni ana maji ndoo nyeupe. Dakika tatu niampa na mafuta ya upako, nikamwambia kunywa. Hicho kitu lazima leo itoke.
Ukamnywesha.
Hii siku leo haipiti. Hii siku ni ya kwako leo.
Aha.
Ameingia ndani dakika tatu. Shangazi, shangazi, njoo uone. Tayari.
Tayari.
Tayari ametapika mdudu mweusi. Anatisha. Ana miba kama msumeno.
Ni mdudu mweusi.
Ni mdudu mweusi.
Hiyo viliyotuna ni miba.
Ndio picha hiyo hapo.
Hiyo ni miba iliyotuna hiyo.
Hiyo ni miba iliyotuna kama msumeno. Ni aipasua pasua, nimechukua nyundo na hizo ni akata mara tano ndio inaatia hapo, ndio nimeisambaratisha.
Ndio hiyo. Ndani ulikuta nini?
Niaenda kuichoma moto nikamwagia mafuta.
Ndani ulikuta nini?
Ndani nimekuta kuna ngozi ya ng'ombe iliyokauka, baada ya kuichoma inanuka, ina mafuta yanachemka kama kwenye sufuria.
Njoo. Hii ni dunia. Tutawaangusha popote walipo watu wa giza.
This is the world will pull them down wherever
Tutaangusha madhabahu zao popote zilipo.
they are altar down in the name of Jesus.
Arise! Oh!
Woo!
Sema ya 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 ya.
Yeah.
Glory to God. Boniface, umefurahi?
Nifurahi sana.
Nani amekuponya?
Mungu.
Baada ya hapo ameanguka tena. Ni muda gani sasa
Hajaanguka. Ni wiki 2 sasa.
tangu ametapika?
Ndio.
Hajaanguka tena.
Hajaanguka tena.
Pigeni Yesu makofi. Inua mikono juu. Naomba mafuta. Boniface, nenda ukafanikiwe.
Amina.
Ukastawi.
Amina.
Watu wajue ni wajina wa mtumishi wa Mungu. Wanakupiga tu na uchawi, eh? Kazi za kupiga maisha yako zimepigwa na kila waliohusika yamewarudia mara 7 wao. Amen. Nenda ukamtukuze Mungu.